Rejea, hii ni ChillnaSky, mgeni wangu ni G-Nako aka George Sixtus. Amenifundisha kwamba sio Sixtus, Sixtus. Ukija ukaona usije ukasema kizungu, au sio?
Yeah, man.
G, mimi nilikuwa nakuchukulia kama underdog kipindi ambacho uko Nako 2 Nako, kwa maana ya kwamba nimefurahi umenieleza kumbe ilikuwa ni kutokana na kuwa busy na maisha na kazi na kuajiriwa.
Okay. Yeah.
Na wakati wa break umeniambia ulikuwa unafanya kazi mbugani, masuala ya watalii na nini, au sio?
Yeah, nilikuwa kwenye tour company. Yeah.
Yes, tour company. Lakini umekuja kuwa msanii ambaye alikuwa kundi la Nako 2 Nako aliyefanikiwa zaidi. Nadhani sidhani haikuwa kama ni sidhani kama ilikuwa ni kitu rahisi ulivyopambana kutoka kuwa hivyo G-Nako ambaye hakuwa na nafasi sana kutokana na majukumu yake hadi leo G Warawara ambaye moja kati ya wasanii wakubwa kabisa. Hebu niambie hiyo transition na ulivyopambana.
Transition ni kuelewa kabisa kwamba kitu ambacho unakitaka na unajua unakipigania, lakini pia kutambua kwamba muda pia unakimbia.
Okay.
So mimi kipindi niko Nako 2 Nako tayari nilikuwa nisha uwezo wangu, of course watu kwa washauelewa, lakini nilikuwa sisikiki kwenye kazi nyingi zaidi.
Yeah. Nyingi.
Kwa hivyo nilikuwa naona tu vitu vilikuwa vinanipita vinaeleaelea.
Okay.
Kwa hivyo nikawa naona ni muhimu mimi kujiongeza na kuja kikamilifu zaidi, kwa sababu watu inabidi wanitambue. Kwa hivyo nika move on kutoka kwenye tour company nilikuwa nafanya, and then nikaja Dar, nikahamia kabisa.
Okay.
Yeah. Nikaanza mimi nilikuwa na tayari sisi tulikuwa washikaji na Joh Makini of course. Kwa hiyo tukaanza tukakaa pamoja. Na hata kipindi mimi natoka Arusha kuja Dar, ilibidi niwasiliane na Joh na niwasiliane na Lodi na Niki na mshikaji wetu mwingine anaitwa Sunday. Kwa hivyo ilibidi watu wote hao wawe kwenye loop, wao kwenye loop, kwa sababu nilikuwa najiona kama naenda sasa ndo naenda sasa.
Ndio walikuwa wenyeji hao. Okay.
Unaelewa? Kwa hivyo nilikuwa najaribu kuweka mazingira ambayo yakae vizuri. Kwa hivyo Joh alikuwa tayari na ushikaji mzuri sana na mshikaji wetu mwingine ambaye anaitwa Sunday, ambaye yani shout out kwa Sunday by the way.
Okay.
Yeah. So tayari nikawa tumeshapata sehemu ya kuchill. Sunday alikuwa anasoma chuo. Tulikuwa tuna maskani yetu moja Changanyikeni chini huko ghetto, tulikuwa tunatulia. Ndo struggle zilipoanzia hapo. Kwa hivyo Joh tayari alikuwa na njia nyingi, ashajuana na watu kiasi. And then na mimi nika chip in pale.
Yeah.
And then tayari pia Lord alikuwepo hapo. Lakini kipindi wakati mimi nakuja Nako 2 Nako tayari ilikuwa imeshaparanganyika, though tulikuwa bado tuko tupoa.
Okay.
Lakini ile kimziki na kibiashara tulikuwa so sana. Kwa hivyo pale ndo kazi kaanza, so tukaanza ku shape up the brand na kupambana kutafuta njia ambayo ni sahihi. Kwa hivyo nilikuwa mostly na Joh kwa sababu tayari nilikuwa naamini ni mtu ambaye ameshaona vitu vingi. Kwa hivyo nilikuwa najua nikiwa karibu yake mimi nitakuwa napita zile njia ambazo yeye anakuwa anazipita, kwa sababu tayari alikuwa ana uelewa mkubwa. And then baadaye ndo ikaja Weusi. Kwa hivyo mimi nimepitia sikupata kipindi kirefu sana cha kuji shape up mimi kama brand na watu kuniona, kwa sababu nilitoka Nako 2 Nako and then nikaja Dar nikakaa kidogo. I don't think kama nilirelease kazi nyingi hapo, and then tukatengeneza Weusi. Kwa hivyo wakati mwingine watu wanakuwa, mimi mwenyewe personally I think catalog yangu bado haijawa vile ambavyo nataka kuwa. Kwa hivyo hata ninavyo release mziki back to back, watu waniache tu niachie, kwa sababu najiona kama catalog yangu bado haijajaa vya kutosha.
Yeah.
So move on kutoka Nako 2 Nako and then tukaja tumetengeneza Weusi.
Okay.
So wakati tunatengeneza Weusi pia unajua pale kuna kazi nyingi zinakuwa zinatoka, kila mtu anatoa kazi, kwa inabidi tupeane kazi kwa kutoa kazi kwa interval, unaelewa?
Yeah.
Kwa hivyo ndo namna ambavyo ilivyokuwa hivyo. Lakini haikuwa kazi rahisi kutokana Nako 2 Nako kuja Weusi kuja Dar. Kuna struggle nyingi hapa katikati zimepita, unaelewa, unapotoka mkoa mmoja kuja mwingine na kuja kutafuta, kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tumepitia kusema la ukweli.
Mm. Sure.
Maisha yalikuwa ni magumu, so yalikuwa lele mama. Unaelewa bana, yani wakati mwingine hata mnatafutana kuhusiana na swala la chakula, lakini ndio kwa sababu of course, lakini kwa sababu ndo ilikuwa ni maisha ambayo sisi tumeyachagua na tunaona kabisa mwanga uko pale.
Kweli.
Kwa hivyo tulikuwa tunajaribu kupambana kufikia ule mwanga, kama yule jamaa ambaye unaonaga anachoroga kama kulikuwa kuna anachimba anachimba afu kama kuna madini kwa akachomoka akageuka.
Akataka kukata tamaa.
Sasa sisi tulikuwa tunaona yale madini pale, na I think bado tunayaona yale madini yako pale, tumeshachimba vya kutosha, bado mimi naona kuna madini pale mbele.
Okay. Ehe. Sawa sawa.
Yeah, kwa hivyo struggle ilikuwa ni ya part ya njia yetu, lakini pia still bado tuna enjoy kitu ambacho tulikuwa tuna experience kwa kile kipindi, na kuna kipindi ambacho huwa tunakaa tunasimuliana kabisa zile story jinsi ambavyo zilivyokuwa.
Mm.
Yaani unajua tumeshakaa kwenye mageto ya watu, tushafukuzwa kwenye mageto ya watu, tushatupiwa mabegi nje.
Okay. Wote pamoja, mmoja kila mmoja na haso zake.
Yaani kipindi hicho sasa mimi nilipokuja Dar bado mambo yalikuwa juu hayajanyooka, hayajakaa mstatili.
Eh. Yes. Yeah.
Unaelewa? Kwa hivyo tushakaa kwenye mageto, tushakaa kwenye geto la sister yetu mmoja anaitwa Stella hapo mitaa Sinza hapo. Yaani tulifukuzwa kwenye geto moja. Kuna geto tulifukuzwa.
Okay.
Tumetoka tunatembea, hatujui tunaenda wapi.
Eh. Mhm. Wote watatu.
Mimi Lord Eyez na Kasoro Niki kwa sababu alikuwa shule.
Akasoro Niki. Okay. Eh, yeah.
Mimi Lord Eyez na Joh.
Na Joh.
Walitoka sio walikuwa wameenda wapi wao. Mimi nilikuwa pia sehemu nyingine, and then wao mabegi yao kama yametupwa nje. Umeelewa bana? Wanatakiwa kusepa.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni studio moja inaitwa Pasu kwa Pasu.
Wakati huo Joh ana nyimbo zinalia ujue.
Hapo tayari watu washaanza, ngoma zishaanza kulia, lakini mpunga bado hauingii jinsi ambavyo unatakiwa kuingia.
Eh. Sawa sawa. Okay.
Kwa mabegi yametupwa nje, machize hawajui wanaelekea upande gani.
Mm.
Mimi kipindi hiyo sikumbuki nilikuwa sijui naminya wapi.
Okay.
Lakini okay, Lord Eyez akapata idea ya kwenda kwa sister yetu mmoja ambaye alikuwa anakaa Sinza.
Huyo Stella sasa.
Ehe.
Uh-huh.
Yes.
Mm.
No. Let me remember. Something Stella.
Okay.
So tuka move on kutoka kule Sister Majita.
Mm.
Imagine Majita mnatimba mnaenda ghetto la Sister Du. Ni kwamba ndo inabidi mkatulie hapo, maana sasa kimeshaumana mjini. Kwa hivyo wasee tukatimba pale, tukawa tuna chill pale, maisha yakawa poa, bahati nzuri
Okay. Wote watatu.
kubwa. Tuko pale.
I see.
Tuko pale tumetulia Sinza nini, maisha fresh kabisa.
Okay.
Nzuri sisi ni mahasla.
Yeah man, yeah man.
Kwa hivyo at least pale home nini, yani ilikuwa ni kwamba tukichomoka, watu wamechomoka piga mbiji tatu nini, kirudi nini msosi nini bia.
Mm. Mm. Narudi kulala tu.
Hamna msosi zingine ilikuwa tuna nini, yani pale palikuwa pamechangamka kidogo, yani sio kwamba ilikuwa kama ndo kinyonge, sio kinyonge kihivyo.
Nakorofisha? Ah, okay, okay. Hakukuwa na dhiki kihivyo. Mm.
Tayari tushaingia mjini hapa, tushakuwa makonta konta kiasi. Kwa hivyo mbilinge mbili tatu fresh.
Okay. Yeah. I see.
Kwa hivyo struggle ilikuwa ni hivyo na mambo mengine tu, lakini tulikuwa tunachukulia kama ni sehemu yetu ambayo inabidi tupitie and then mpaka tufikie mafanikio, kwa sababu of course sehemu yote ambayo mafanikio lazima kuna struggle ya kutosha.
Yeah. Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Well, Weusi kama ilivyokuwa Nako 2 Nako ama makundi mengine, kuna muda mliingia kwenye mtafaruku kidogo, na hii ilitokana na Lord Eyez. Kuna muda kama mlimweka nje kidogo. Hicho kilikuwa ni kipindi cha namna gani kwa mahusiano, kwa sababu mlitoka mbali?
Actually tukuingia kwenye mtafaruku.
Hamna, hakukuwa na hiyo.
Yani
Mm.
kitu kizuri sana na Weusi ni watu ambao watu wanaambiana ukweli.
Okay.
Kwa hivyo katika njia ambayo sisi tulikuwa tunataka kupita kwa kipindi kile, tulikuwa tunaona ni muda sahihi, kwa sababu isitokee distraction yoyote ambayo itaharibu sehemu ambayo sisi tulikuwa tunataka kuelekea.
Mm. Mm.
Na trust me, tulikuwa tumefanya uamuzi ambao ulikuwa ni sahihi.
Okay.
Umeelewa? Na hiyo ilikuwa sio kwa Lord Eyez tu, lakini kwa mtu yeyote yule ambaye angeonekana kama anaenda kinyume na taratibu za kampuni.
Mm. Okay.
Umeelewa? Kwa sababu ni kampuni na tulikuwa tunaishi kama kikatiba.
Mm.
Na ndio iko hivyo mpaka sasa hivi. Tunaishi kama kikatiba. Kwa hivyo kuna njia ukionekana kama upito watu watakufuata, watakueleza mara kwanza, mara pili, mara tatu, akiona kama namna gani ndo bana hivi na hivi na hivi ndio kilichotokea.
Okay.
Kwa hivyo pale ilikuwa ilitokea hivyo.
Aha.
Umeelewa bana? Kwa hivyo sisi tukabidi tu move on, na nafikiri ilikuwa ni chaguzi sahihi kwa sababu tume move on, tumefikisha brand sehemu ilipokuwepo, and then baadaye tumeona ni muda mwafaka, Lord Eyez tena yupo fresh, kila kitu kimekaa poa.
Yeah.
Yeah.
Na miongoni mwa kitu ambacho kinakorofisha makundi zaidi ni mpunga.
Yeah.
Na miongoni mwa makundi ambayo yamepata kazi nyingi sana kwa pamoja, Weusi ni nyie pia.
Yeah. Yeah.
Kwa nini nyinyi mlikuwa bado strong pamoja na kupata hizo pesa za kugawana?
Kwanza
Mm.
the good story about Weusi ni kwamba ni watu ambao kama hizo struggle nazokuambia tumepitia tukiwa pamoja.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo since those days tumekuwa tunaishi kama ndugu, kwa sababu ni watu ambao tumepitia struggle moja, yani watu ambao tumepitia kushare buku, yani kwamba ile Joh Makini na buku, basi hilo buku ndo tutalitumia.
Mm. Okay.
Mimi na jero, basi hilo jero ndo tutalitumia. Yaani kwamba mimi naweza nikakujua sasa hivi wewe Bundala hapo hauna kitu, na mimi ukanijua kwamba mimi sina kitu.
Yeah.
Naweza nikajua kabisa Bundala bana hapo tumeenda sehemu fulani bana, Bundala na 20,000, kwa hiyo we are safe.
Mm.
Yaani hela unaweza ukawa nazo wewe, lakini sio hela zako, hela zetu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ni watu ambao tumeishi katika maisha hayo, na ndio maisha ambayo sisi tumeendelea kuishi mpaka leo.
Okay. Aha.
Umeelewa? Naweza nikajua Joh labda kafanya kitu fulani kapata hela, naona hizi ni hela zetu.
Hata kama akafanya mwenyewe.
Umeelewa? Na kama kafanya mwenyewe najua tuko poa. Kwa hiyo yani kama mimi nitatetereka sehemu nitaenda kwa Joh nitamwambia bana, nimte milioni 2 hapo, kuna vitu nataka nifanye.
Okay. Eh. I say.
Yaani iko hivyo. Kwa hivyo tumefikia katika hiyo level ya kuishi hivyo kama ndugu.
Mm.
Ndio maana unaona swala la hela kwetu sio tatizo.
Okay.
Sisi kikubwa tunachopambania ni mafanikio na target zetu ambazo tumejiwekea.
Na kwa maisha da hapa ni kwa muda gani mnakuwa pamoja? Hata kama sio kwa ajili ya kazi.
Bana sisi tunakutana mara nyingi.
Okay.
Yaani tunakutana mara nyingi, yani sana, kwa sababu mimi nakaa Changanyikeni.
Mm.
Niki anakaa Changanyikeni, Joh Makini anakaa Changanyikeni.
Okay.
Umeelewa? Na kuna kipindi pia Lord Eyez akawa anakaa Changanyikeni.
Mm.
Kwa hivyo tupo karibu karibu tu, tukitoka kidogo tumekutana studio, tukitoka kidogo labda kuna show tumekutana wapi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unakuta tu tuko wote tu mara nyingi mara nyingi, yani tupo tu.
Okay.
Yani tupo, yani hata sasa hivi naweza labda nimekutana na Niki.
Yes.
Unaelewa? Kwa hiyo tupo wote pamoja mara nyingi sana.
Okay. Sasa G-Nako kama G-Nako brand ambayo umeitengeneza, kwanza ni mtu ambaye ni mtu wa watu, na ndio maana miongoni mwa watu wanaoshirikishwa sana ni wewe pia, au sio?
Yeah. Yeah.
Kuona kwamba wewe ni mtu ambaye uko mtu unayetafutwa sana kwa ajili ya collab, kwako inakupa message gani?
Personally kwanza naona kama ni sio kitu ambacho nimekitengeneza kiwe hivyo, lakini kinakuja natural.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu ambaye yani mimi naweza nikafika studio nikakuta labda Bundala umerekodi wimbo wako.
Mm. Okay.
Naona wimbo mkali, umepiga labda verse kali, yani beat kali, lakini naona kama ni kuna kitu kina misi.
Aha.
Naweza nikakupigia simu kwa baba, mimi nasikia kama kitu fulani hapa kina misi. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah.
Basi wewe niwekee kama frame hivi, alafu mimi nitakuja kupiga. Mimi napiga kama frame.
Okay.
Nikishapiga kama frame inakuwa haichomoki tena.
Eh.
Umeelewa? Kwa hivyo mostly collab zangu nyingi zimekuwa kistaili hiyo. Mimi ni mtu ambaye nataka kujenga siku zote.
Okay.
Na hata collab nyingi ambazo tunaona pia nimefanya na wasanii chipukizi. Na hiyo inatokana pia na nimekuwa nikipita studio, na mimi moyo wangu umekuwa ni moyo wa huruma kusema la ukweli. Nimekuwa nikipita studio nyingi.
Mm.
Mimi watakwambia ma producer, mimi nikiingia kwa mfano pale kwa T-Touch sasa hivi.
Mm.
Nikiingia kutokea yani nikiingia kama saa 4, mimi muda wangu wa kwenda studio ni saa 4, labda saa 4, saa 5, saa 6. Nikiingia lazima nipate kitu.
Ah.
Chochote kile nitakachokiingiza, lakini najua ni kitu ambacho mimi na producer tumeshare tukakipenda.
Okay.
Kwa hivyo nimekuwa ni mtu wa hivyo. Nawaona wasanii chipukizi jinsi ambavyo wana struggle.
Yeah.
Nakutana nao nje huko kwenye foleni, unaelewa. Kwa hivyo ile inakuwa wakati mwingine inakuwa inanikumbusha jinsi ambavyo struggle si ambazo tukawa tumepitia. Kwa hivyo anapotokea msanii labda naona yupo katika mwelekeo ambao ni sahihi, anafanya labda kazi nzuri, kuna sehemu tunabidi asogeze, huwa anafanya hivyo.
Okay.
Elewa. Kwa hivyo mimi nimekuwa na moyo huo na ninaona ni kitu ambacho ni kama ni utume.
Yeah, kweli kweli.
Nipo kwa ajili ya kufanya hivyo.
Of course.
Yeah, man.
Na ukiyafuatilia mashairi yako kuna element ya ucheshi, comedy kwenye uandishi wako. Kwa mfano hata tukirudi nyuma katika nyimbo mbili mpya za sasa, trend yake pia tukizungumzia Gusanisha. Gusanisha ni wimbo ambao nikimwimbiaga mke wangu anacheka sana na huwaga namtania kwa sababu tu naona ni kama ni comedy fulani. Unaona? Hiyo nini hasa inspiration ya kuwa na mashairi ya aina hiyo?
I think mimi pia nimekuwa ni mtu wa kutengeneza nyimbo za more of a furaha, party song.
Yeah. Yeah, okay.
Yani huwa mara nyingi nikienda studio natengeneza more of a party song. Kwa hiyo nimejijenga katika hiyo misingi na mimi napenda kuona watu wakiwa wanafurahi.
Okay.
Ningekuwa kama nina uwezo ningekuwa nahakikisha yani naweka tabasamu labda hata kwa watu 100 kwa per day, yani ingekuwa ni furaha yangu hiyo. Kwa hivyo nimekuwa ni mtu wa kutengeneza nyimbo za style hiyo, kwa sababu pia huwa nafurahi nikiona watu wakiwa wanafurahi.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo hata mashairi yanakuwa yanaenda kwenye mlengo huo huo tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo
Najua kabisa kitu ambacho nimekitengeneza funny studio, yani kwa watu ambao wanaenda kusikiliza itakuwa yani funny zaidi mara mbili yake au mara tatu yake.
mara mbili yake. Yes.
Yeah, na mara nyingi nimekuwa nikitengeneza, nikiandika nyimbo studio, nikiona tu labda kama tuko kama hivi nimetengeneza wimbo nikaona watu wamefurahi, najua kabisa mtaani wanaenda kufurahi zaidi.
Of course.
Yeah.
Tuongee trend yake. Niliposikiliza kuna mfanano kidogo na content ya Joh Makini. Kwa maana ya jinsi ambavyo sasa hivi industry ilivyo kiki, watu kuvumisha vitu as long as aweze kuzungumzwa kwenye media, mashabiki wafuatilie na nini.
Yeah. Yeah.
Na katika mazungumzo privately na Joh Makini au na wewe pia nadhani nyinyi kitu ambacho hakiwafurahishi kabisa kwenye industry ni kiki.
Yeah. Yeah, kwa sababu kwanza kabisa tuone kama ni kitu ambacho sisi tunaona kama hii industry ipo katika inatengenezwa.
Yeah.
Umeona? Kwa hivyo hatuoni kama ni kitu ambacho kinaisaidia industry kwa muda huu. Yaani hatuoni kabisa kama ni kitu ambacho kinaisaidia industry. Kwa hivyo tumekuwa tukipingana sana na swala la mtu kujitafuta ama kutaka tu umaarufu kwa ajili ya kitu fulani ili uweze tu kuonekana.
Okay.
Kwa sababu sisi ni watu ambao tumestruggle kutengeneza brand.
Yes.
Tunaelewa kabisa hata hii brand ya muziki wa kizazi kipya tunaipambania yani katika kundi kubwa la wasanii, sisi ni watu ambao pia tunaipambania brand ya muziki wa kizazi kipya.
Okay.
Na tunaelewa madhara ya vitu ambavyo watu wanakuwa wakivifanya na ambavyo wanavichukulia kama mzaa, lakini tunaelewa madhara yake ambayo wakati mwingine wao wanakuwa hawayaoni, sisi tunayaona kwa sababu sisi ni watu ambao tupo kwenye hiyo struggle ya kutengeneza muziki uonekane ni kitu ambacho kinafaa na kitu ambacho kinatakiwa kwenye jamii.
Okay.
Yeah. Na by the way sisi ni watu ambao labda naweza kusema ni wazazi. Kuna vitu vingine ambavyo havipendezi pia kwa watoto wetu, na tunaelewa kabisa vitu ambavyo vinaenda kwenye mitandao ni vitu ambavyo vinaenda kwa muda mrefu.
Kweli.
Umeelewa? Kwa hivyo watoto wetu tunajua watavikuta, wataona kabisa kumbe mzee hichi kipindi chenu kuna huu upumbavu ulikuwa unafanyika. Unaelewa?
Okay.
Na nyinyi mlikuwepo, mlikuwa mnafanya nini?
Kwa at least umeweka statement kuonesha msimamo wenu. Ni vizuri.
At least kuna vitu tunavizungumza, na kama hivi tukipata nafasi kama hivi tunavizungumza na watu wanavisikia, na hata kwenye kazi zetu watu wanavisikia, wanaona tunapigia kelele, labda somehow inaweza ikaleta madhara kwa watu ambao wanafanya vitu ambavyo ndivyo sivyo.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, hili ni swali la weusi kwa ujumla. Uhusiano wenu na Real ukoje sasa hivi?
Poa sana.
Fresh kabisa.
Fresh sana. Yaani na really nafikiri mimi nimetoka kuongea naye kama siku tatu labda.
Okay.
Yeah, lakini mtu ambaye na really tunaongea tu muda mwingi. Na by the way, Weusi wanakuja na album ambayo ndani yake kuna so far kuna kazi mbili kafanya na Real kama producer.
Aha, good news. Kama producer. Hatari.
Na I think hata juzi nilivyokuwa nazungumza naye, nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na files, kwa sababu kazi tulikuwa tumezifanya mwaka jana, kwa hivyo nilikuwa nahitaji zile file kwa ajili ya ya kuzicombine pamoja ili kwenda kufanywa mastering. Kwa hivyo tuko poa na Nahreel na yaani sisi tuna mawasiliano mazuri kabisa, tunaongea tu apart hata nje ya mziki huwa tunakaa tunazungumza vitu vingine. Nahreel ananipigia simu tunaongea, anaongea na Joh, anaongea na Niki, normal way.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Nahreel alipost by the way, akiwa studio anaingiza verse kwenye Wapolo remix. Alafu ilipotoka verse zake hazikuwepo.
Nahreel I think aliingiza kama vibe, akuingiza nani moja kwa moja, lakini pia I think kuna baadhi sijui ya verses ziliingizwa kwa Nahreel, na kilichotokea ni kwamba tulikuwa tunataka tufanye remix kubwa zaidi, lakini kilichotokea ni push ikawa kubwa pia, yani watu walikuwa wanataka itoke itoke itoke.
Ah. Okay.
Kwa hiyo pale imetoka kama kwa shinikizo, imetoka kama kwa shinikizo la watu ambao wako karibu yetu, lakini pia imetoka kwa shinikizo la mashabiki.
Yeah. Oh.
Nafikiri kuna baadhi ya clip pia yeye alishare na nini, kwa hivyo watu walikuwa wanataka itoke, lakini sisi tulikuwa tunataka pia tuitoe kwa ukubwa zaidi, lakini that's not a issue kabisa Yeah, kwa sababu Nahreel alichoingiza alikuwa ameingiza kama melody na ni kitu ambacho kwa kusema kweli kina vibe.
Okay. Uh-huh. Yeah. Yeah. Sana sana.
Yeah,
Akaliweka udanso wake pale.
kwa hivyo hata si wenyewe hatukuona kama ilikuwa ni issue kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Well, umesema kuna album ya Weusi inakuja. Wewe kama wewe
Album ya Weusi inakuja, album yangu mimi inakuja inaitwa Afrika Kabisa.
mwaka huu?
Yes, album ya Weusi ina jina, lakini bado tunaendelea kulidefine ile jina kutokana na content ambayo tuko nayo.
Aha.
Yeah, lakini album I think kama ni 80% ipo tayari.
Iko imekamilika.
Mimi pia naweza nikasema kama 80% hizo hizo kuisha, na tayari tumeshaanza kufanya mazungumzo na content providers. Kwa hivyo yeah, nafikiri tupo sehemu nzuri sana.
Yeah.
Album inakuja ya Weusi, album ya G-Nako inakuja Afrika Kabisa, vile vile album ya Joh Makini pia nafikiri almost done.
Afrika kabisa. Dai bana, kuna muziki mwingi sana.
Kwa hiyo I think muziki mwingi, ili swala la corona kidogo lime interfere, lakini nafikiri mpaka sasa hivi mimi labda album yangu ingeweza kuwa labda imeshatoka.
Yeah, of course, of course. Oh.
Yeah, kwa sababu iko speed sana. Na leo by the way nitakusikilizisha moja baadhi ya kazi, lakini not on air, off air.
Yeah, yes. Au sio? Yeah. Ndio maana mimi huwa napenda kuingia kwenye magari yenu kwa sababu lazima nipate midundo ya hatari.
Yeah man. Unapata kuna vinu, lazima ukutane na vinu.
Joh waga ni hivyo hivyo pia namwambiaga hatari sana.
Yeah, kwa sababu mimi najua una uelewa mkubwa, kwa hivyo nitakusikilizisha and then maybe you will see the direction.
Yes. My pleasure.
Yeah.
Tuhame kidogo kwenye mziki. Nafahamu wewe ni mjasiriamali pia. Kwanza nataka leo nijue kuhusiana na uhusiano wako na Nuru Cafe.
Okay.
Yeah.
Nuru Coffee kwanza ni kampuni ya mshikaji wangu, lakini ni watu ambao tumeingia nao kwenye makubaliano.
Aha.
Kwa hivyo tuna makubaliano ya kibiashara.
Aha.
Na since mimi ni mwanamuziki, kwa hivyo nakuwa more of a ambassador wa brand.
Aha.
Kwa hivyo kuna ushikaji in between, lakini kwa sababu mimi ni mwanamuziki nakuwa kama ambassador.
Yes.
Lakini pia ushikaji ni ushikaji wa kibiashara zaidi.
Okay.
Yeah.
Na wewe kuhusika kwenye Nuru imekujenga kama G-Nako, mtu wa corporate. Soma magazeti, soma vitabu, zile ads zile.
Obvious. Obvious, brand ya G-Nako ni brand ambayo iko ki-corporate.
Au sio?
Ushanifahamu bwana, Na brand ikiwa more of a corporate, na maana unaweza kuingia sehemu nyingi.
Yeah. Okay. Au sio?
Yeah.
Then Never Regular.
Never Regular, yes. Never Regular sasa hiyo ni G-Nako kabisa.
Ehe.
Yeah.
Hiyo ni kampuni ya nguo sio au?
Never Regular ni kampuni ya nguo, lakini tutakuwa zaidi ya nguo.
Aha.
Lakini so far tupo sokoni na tayari tumeshaingiza bidhaa kama t-shirt na kofia.
Okay.
Na nafikiri pia kipindi hichi pia kimekuwa kimeleta vitu vingi sana vimefanya vimestack, lakini tulikuwa sasa tunakuja kuipush brand katika level nyingine kabisa, kwa sababu kuna ma photoshoot yamefanyika, vitu vingi vimefanyika, lakini haviwezi kwenda sana kwa kipindi hichi, kwa sababu pia ilikuwa kama mzigo ambao umeshaingia ukiwa katika hali hiyo ya promotion and then ukakata, ina maana utakuwa umeweka wateja wako katika hali ya sintofahamu, kwa sababu pia unajua China pia wako kwenye same situation ambayo sisi tunaiface sasa hivi.
Vimesimama ya. Okay. Yeah. Sure.
Yeah, kwa hivyo ipo hivyo, lakini Never Regular ni brand ya nguo na itakuja baadaye, itakuwa brand zaidi ya nguo.
Na so far tumetoa t-shirt na kofia, lakini mimi napenda niseme kwamba Never Regular ni brand ya kibunifu. Kwa hivyo kuna bidhaa nyingi zitakuja through Never Regular.
Okay.
Yeah.
Na inaendana pia kwa sababu wewe ni mtu wa fashion sana.
Mimi ni mtu wa fashion all the way. Fashion all the way. Mimi ni mtu ambaye napenda kuonekana kitofauti, na ndio maana unaona hata brand name ni Never Regular, yani sio kawaida.
Yeah. Sio ya kawaida.
Yeah.
Kuna tweet umeinukuu, umeitoa kutoka kwa jamaa anaitwa Meki Kaloka, anauliza collabo.
Make a look up director wa music video.
Yes. Yeah, kuhusiana na collabo na Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Hiyo inakuja maana wengine mpaka wakawa wanasema nitoboe siri katika comments Instagram.
Who? Like who? Ah, okay.
Yeah.
Of course ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitaka kukiona, kwa sababu watu wengi nafikiri mpaka sasa hivi wameshaamini katika uwezo wangu mimi wa kazi.
Okay.
Na unajua Diamond ni brand ambayo tayari watu unajua ishaaminika kwa watu, ni brand kubwa.
Yeah.
Ni brand ambayo inaonekana sasa ikikutana na brand ya G-Nako kuna vitu vikubwa vitatokea. Watu wengi wanaamini hivyo kwa sababu wanaamini muziki wangu, tayari wameshaamini muziki wa Diamond.
Ata. Yeah.
I think kuna kitu kikubwa kinaweza katokea in between. Yeah.
Mazungumzo yameshafanyika.
Mazungumzo kama mazungumzo.
I see.
Siwezi kuongea kwa ndani sana, lakini najua watu wanaisubiria hiyo collab, na najua ipo siku ya collab nafikiri itatoka, itafanyika.
Yeah. Kabisa kabisa. Yeah. Okay. I see. Tunasubiri kwa hamu sana, sitakuwaje.
Na wewe usubiri kama mimi ninavyosubiri.
Ah.
Na I hope iko siku itafanyika.
Then tuongee kuhusu familia. Wewe ni mume wa mtu halali kabisa sasa hivi.
Exactly.
Familia ikoje na imekubadilishaje kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Mimi bwana naongea mara nyingi kitu kizuri kuhusiana na mke wangu. Mimi ni mtu ambaye tulianza kuishi, tulikuwa tayari tuna maisha kabla ya ndoa.
Kabla ndoa yani.
Kwa hivyo ndoa ilivyokuja na mtoto alivyokuja imekuwa kama imetuhalalisha, lakini imetufanya tuwe sasa na ule ukaribu zaidi.
Okay.
Yaani kuona kwamba ni mtu ambaye sasa we move together, kwa sababu tayari tumeshakuwa mume na mke na tumeshahalalishwa na Mwenyezi Mungu.
Yes. Okay.
Yeah, lakini hakuna utofauti mkubwa sana kutokea kwenye maisha ambayo nilikuwa nayo kabla ya ndoa na baada ya ndoa. Yeah.
Okay. Na hapa tunapozungumza, by the way, mtoto wetu yuko hapa, so unaweza ukasikia sauti kidogo hapo.
Yeah, mtoto yupo na mama yake pia yupo, lakini hawawezi kuja kwenye kamera.
I see.
Yeah.
Umeona ni mtoto mtundu kiasi chake.
Balaa kabisa.
Okay.
Balaa kabisa, lakini to be honest, yani ananifanya nina enjoy kwa hichi kipindi ambacho kidogo tunajaribu kukaa ndani.
Yes.
Ananifanya na enjoy kukaa ndani kwa sababu namkimbiza huku, namkimbiza huku, kanidandia huku, nikifanya mazoezi kidogo kanidandia huku.
Yeah. Yeah.
So na enjoy hiyo moment.
Of course.
Na ni moment ambayo sijawahi ku-experience before, so I will enjoy it. Ndio maana unaona mpaka leo nimekuja naye kwenye interview. Napenda jinsi ambavyo ananisumbua, anazingua, anashika yake.
Absolutely. Yeah.
Naona ni mtoto ambaye anatamani kujua vitu vingi kwa wakati mmoja. Hata akiwa sasa hivi anajitafuta kuongea, kwa hivyo kuna time ananipa story, yani ananipigia story. Yaani anaweza akawa amefanya kitu na mama yake, anakuja mimi ananipigia story, yani ananipigia story kabisa, lakini sasa sielewi, lakini najua kuna vitu ananiambia.
Kuna ujumbe anataka kufikisha kwako.
Yeye mwenyewe anajua mimi namuelewa, kwa hiyo mimi namuitikia tu, namwambia yeah, ndio.
Okay. Yeah.
Ananiangalia sasa hivi ninavyoongea story zake.
Blessings, blessings hizo mzee.
Yeah, man, na enjoy sana man, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Da.
Eje.
Yaani ni experience ya tofauti kabisa kusema la kweli. Namshukuru pia mama yake, of course, yeah.
Yeah. Yeah. Shout out kwa mimi namfahamu kama Jacinta.
Yeah, Yasinta.
Mama nani?
Mama Gianna.
Mama Gianna.
Yeah.
Nilikuwa najua linaanzia na G lakini limenitoka kidogo.
Exactly, yeah.
Gianna.
Gianna, yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe ndio hivyo tayari ushaingia kwenye maisha official kabisa. Nikiwa pili naye tayari lakini bado official. I think hivi karibuni anaweza kwa sababu washana pete tayari
Yeah. Yeah. Muda wote nafikiri Nicky anaweza akahalalisha hili swala akamalizia.
akamaliza naye. Joh.
Joh pia nafikiri naye muda wote.
Okay.
Lakini mostly yeye tunaonaga kama tayari anakuwa ameshafunga ndoa, kwa sababu I think Joh labda na girlfriend wake sasa hivi wana long relationship, nafikiri inaweza kuwa long long.
Kweli?
Inaweza kuwa kama labda miaka labda I don't know, maybe 10 or 10 or or 12 something.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah, so no more.
Okay.
Yeah, I think yeah, kwa hiyo wale wako tayari kama mwili mmoja, kusema la ukweli.
Wakiamua siku moja yani ni easy.
Wanaweza kuwa hata tayari watu hata hamjui nyie.
Wakajua mtu wa vitu vya chini chini yule.
Yeah man, yeah, low key.
Kwa hiyo inaweza kaa ishafanyika kitambo.
Yeah.
I see, G, mimi nashukuru sana bana kuchill na wewe leo hii. Nimefurahi sana kufahamu vitu vingi.
Natamani pia tuendelee kuongea, nimepapenda hapa studio.
Au sio?
Yeah man, very nice studio man.
Thanks bwana. Yeah, thank you.
Hii mi kwangu mimi hii naona ni hatua nyingine ya ukuaji kwenye tasnia ya burudani, kwa sababu unajua tunaenda tukiendelea.
Yeah. Kweli. Kweli kweli. Yes.
So sitashangaa siku nikiona Skywalker ameshakuwa kama ma CNN manini, unaelewa?
Absolutely.
Mimi nitakuwa proud kuwa mmoja ya watu ambao tayari nilikuwa namjua Skywalker na nilikuwa najua struggle zake mpaka kufika hapa alipofika.
Yeah. Yeah. Au sio?
So big up man for this. I know bigger things to come. Yeah man.
Kabisa kabisa. Mungu aendelee kutubariki, kubariki haso zetu.
Yeah, exactly.
Na wewe pia Mungu abariki haso zako. And I'm proud kutoka G yule ambaye nilikuwa namchukulia kama underdog G-Nako mpaka sasa hivi big artist na mjasiriamali mahiri kabisa.
Thank you so much man.
Au sio?
Thank you.
Mimi nikushukuru pia wewe ambaye tumekuwa pamoja kwenye ChillnaSky. Hadi siku nyingine tena hapa hapa Clouds Plus tutakapokutana tena. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwa heri.